Kwa kiujumla ulikuwa mzuri sana tena sana. Kwa sababu kwenye mpira kuna matokeo matatu, kwa hiyo wakati mwingine ni lazima kukubaliana na matokeo.
Kipi hasa kilifanya mpoteze mchezo siku ya leo?
Hatuwezi kujua kwa sababu hata wewe mwenyewe ulikuwa unaangalia mpira ulipokuwa unachezeka uwanjani, wachezaji wote wamejituma hadi ya uwezo wao, lakini ndio hivyo mchezo ulivyo. Matokeo ya mpira ndivyo yalivyo, kwa sababu Yanga wamepata matokeo, tumekubali matokeo aliyopata ni sahihi. Hatuwezi kuwapa mwamuzi lawama wala nani lawama, hapana. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane na matokeo, tumekubali matokeo.
Nazungumziaje kiwango cha nyota wenu siku ya leo Bernard Morrison?
Morrison kweli leo akafanya kazi, amefanya kazi nzuri sana tena sana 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 sana.
Sio Simba ile tunayojua, wamecheza chini ya kiwango sana.
Tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo sikulielewa kwa sababu kwanza wachezaji wamekuwa wazito, wachezaji wazito, sijui ni mazoezi mazito au kukaa wiki nzima bila kucheza mechi ndio hizo. Unajua tumeenda ile mechi ya FA tumeenda kufungwa na Kaizer Chiefs baada ya kukaa wiki 2 bila kucheza game yoyote. Kwa hiyo huwa inatukosa wachezaji sio wale, Chama tunayemjua sio yule, Miquissone tunayemjua yule sio huyu. Unaona? Nafasi za wazi wanakosa. Basi sometime mpira ni bahati, wenzetu ni bahati yao wametufunga. Na niwapongeze Yanga wanacheza kitimu.
Unauzungumzaje mchezo ujao sasa tarehe 25 Kigoma?
Mchezo ujao tarehe 25 Kigoma ni mchezo kama michezo mingine, na kiukweli mimi ni mshabiki wa Simba, ila mechi ya Simba na Yanga huwa sitaki kuja na matokeo kwamba mi Yanga namfunga, Yanga namfunga, kwa sababu hizi timu bana, ile inayokuwa vizuri kuliko mwenzie ndio huwa inafungwa. Kwa hiyo Simba yani kimtazamo, kimchezaji na nini na madhari ya timu na nini, inaonekana iko tofauti sana na Yanga.